Kuhudhuria ibadani ni moja ya njia ya kuutoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai. Kulazimisha mwili wako kwenda ibadani ni kuufanya ama ni kuutoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai. Hatuendi ibadani kwa sababu tunajisikia. Tunaenda ibadani kwa sababu ni sehemu ya kuufanya mwili wako kuwa dhabihu. Hatuendi ibadani kwa sababu hatuna kazi. Tunavunja ratiba zingine ili kumthibitishia Mungu ni kipaumbele kwenye maisha yetu. Hatuendi ibadani kwa sababu hatujachoka. Tumechoka, hatujachoka. Tunaenda ibadani kwa sababu ni moja ya njia ya kuutoa mwili kuwa dhabihu iliyo hai kwa Mungu. Mwili wako una nafasi kubwa kwenye ufalme pale unapoulazimisha kumtii Kristo. Jitahidi au jenga nidhamu, yani jijengee nidhamu binafsi kwamba my friend, siwezi nikakosa ibada kiolela bila sababu ya msingi. I just can't. Kuja ibadani kuna upinzani kwa sababu kuja ibadani kwenyewe ni dhabihu. Kwenda ibadani au kuja ibadani, hicho kitendo tu cha kuja ibadani, hicho kitendo cha kuacha vitu vyote, hicho kitendo cha kulazimisha mwili uliochoka wiki nzima, kuulazimisha tena kwenda kwa Mungu, hiyo ni sehemu ya dhabihu. Hatuendi ibadani kwa sababu ya mahitaji, tuna exercise udhabihu. Kumbe kujilazimisha kwenda ibadani ni sacrifice, inatambulika kama sacrifice, kama dhabihu. Kujilazimisha, nimechoka kazini, tuliingia saa 11 alfajiri, nimeruhusiwa hii saa 9, jamani, niende tena ibadani, ndio dhabihu. Kumbuka dhabihu ni kitu chenye maumivu, ndio maana unaumia. Leo ni ibada tena, hey, sijapumzika, leo ni ibada tena. So maana yake ni bora mengine uyafanye usiku, lakini ujidhabihu. So kujilazimisha kwenda ibadani ni kujidhabihu. So usije ibadani kwa sababu sina kazi leo, nipitie leo, tutaenda leo sina ishu yoyote. Usimpe Mungu muda wa makombo, alafu Muhindi na Mwafrika aliyekuajiri ukampa kipaumbele. Ukimfanya Mungu wa ziada atakufanya wa ziada. Ukimfanya Mungu number one atakufanya number one. Ukimfanya Mungu kipaumbele atakufanya kipaumbele. Why? Where you place God determines where God shall place you. Mahali unamweka Mungu pataamua Mungu akuweke wapi.